Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka katika msimu huu wa Pasaka.
Watanzania wenzangu, marafiki zangu, kwa mara nyingine tena tunakutana leo. Hakika Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana, maana kuna wengine wako mahospitalini, kuna wengine tunavyosema sasa hivi wanaelekea hospitali, kuna wengine wako majumbani lakini hali zao kiafya sio nzuri. Lakini sisi nani? Inatupasa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha na afya njema. Lakini vile vile tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa taifa letu ambayo taifa limezidi kuwa na amani. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpatia afya njema Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, Makamu wa Rais Mama Samia Hassan Suluhu, lakini vile vile na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Lakini vile vile anawapa afya njema baraza la mawaziri, manaibu waziri na wabunge pamoja na wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Hakika Tanzania mpya inawezekana kwa afya njema ambayo anatupa Mwenyezi Mungu. Tuko hapa, mnaweza mkashangaa kwa nini tuko hapa. Tuko hapa kwa sababu moja tu ya Aweso Cup. Aliyepo mbele yenu hapa sio mgeni kwenye macho yenu. Ni Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Mheshimiwa Aweso, kijana mwenzetu, mwanaharakati mwenzetu, na harakati zake ni kuhakikisha kijana hakati tamaa, anarudi katika formula ya kuijenga Tanzania. Mheshimiwa Aweso ni mbunge wa Pangani, hakuna mtu asiyejua hapa. Mheshimiwa Aweso katika jimbo lake la Pangani, kwa kweli hakuna kama Aweso. Mimi nataka kusema jimbo la Pangani liko mkoa wa Tanga. Jimbo la Pangani miaka nenda rudi lina utalii wa kutosha. Ukifika pale Pangani hakuboi. Uwe na familia utaenjoy, uwe peke yako utaenjoy, uwe na chinchuda ataenjoy. Hilo ndio jimbo la Pangani lilivyo. Na hakika wakazi wa Pangani ni wakarimu sana. Lakini Pangani tulikuwa tunajua tunaenda kuchimba dawa tu. Zamani ndio ilivyokuwa inaelezwa hivyo. Ukitaka dawa za miti pale Pangani pale. Sasa hivi Pangani huendi kuchimba dawa. Pangani unaenda kuwekeza, na uwekezaji wa hali ya juu. Sasa basi, mimi sio msemaji wa mambo mengi sana. Pangani mpya ya Aweso imewezekana. Pangani mpya ya Aweso inakwenda kwa kasi. Sasa hivi ninavyokuambia, Mheshimiwa Aweso hapa ameweza kulobi. Sasa hivi Pangani tena sio ile ya vumbi. Pangani sasa hivi inaenda kuwa ya lami kwa lami. Pangani unaweza kupitia hii ya Saadani ukapita Pangani ukaangalia na mbuga. Pangani hali ya hewa wanaita mali zao hiyo upepo ni balaa, lakini tunaenda kufanya Aweso Cup. Aweso Cup sisi kama wasanii tutakuwepo tukishirikiana na ndugu yetu na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Martin Shigela ambaye ndio atakuwa mgeni rasmi, lakini tutakuwa na madisi mbalimbali. Lakini vile vile kama wasanii ambao tunaamini kabisa sisi ni kioo cha jamii, lazima tushirikiane na Watanzania kwa ujumla. Na Watanzania kwa ujumla tunamaanisha mpaka wilaya ya Pangani kuna Watanzania kama sisi na wana ndoto ya kutuona. Tunakwenda Pangani, na mimi kesho nitacheza mpira pale, nadhani nitachezea Coastal Union namba 7, itakuwa kama Lunyamila pale. Kwa hiyo nitampa tabu sana mtangazaji Steve Nyerere, Steve Nyerere, tena inamaanisha nitakuwa nimepiga bao. Baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe kakaangu, rafiki yangu, Mheshimiwa Naibu Waziri lakini mbunge wa Pangani, Mheshimiwa Aweso, apige maneno kidogo. Karibu Mheshimiwa.
Asante. Kwanza mi ni mshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini la pili ni mshukuru sana Rais wangu Dr. John Pombe Magufuli kama kijana kwa kuniamini, manake ana imani kubwa sana na vijana na anatupenda. Na nataka niwahakikishie vijana wenzangu sitokuwa kikwazo katika kufanya kazi kwa moyo wa dhati kabisa, ili vijana wenzangu waaminiwe kama nilivyoaminiwa mimi na rais wangu Dr. John Pombe Magufuli. Lakini kwa namna ya kipekee nitumie nafasi hii kumshukuru mwenyekiti wa Wazalendo kaka yangu Steve Nyerere pamoja na wasanii wote wa Uzalendo. Kwanza wamejitoa kwa dhati, si mara moja, hii ni mara ya pili kushirikiana na mimi hususan katika harakati katika jimbo letu la Pangani, na sio Pangani, tuna maeneo mengine ya Tanzania. Hawa ni wasanii wa mfano. Hongereni sana, Mungu awabariki sana. Pamoja na swala zima la maendeleo, na tunaona kabisa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli amewekeza kwenye miundombinu ya barabara, Miundombinu ya reli, lakini miundombinu ya ndege, lakini pia hata katika swala zima la SGR hayo pamoja na swala zima la umeme hili. Lakini kubwa na la msingi kabisa, pamoja na hayo yote, kuna sekta ya michezo. Na tunaona kabisa kwamba serikali imewekeza katika maeneo mengi, lakini swala la michezo ni swala la msingi sana. Tunaona vipaji mbalimbali vya vijana. Mimi binafsi katika wilaya yetu ya Pangani wapo kaka zetu kabla hatujazaliwa walikuwa wamefikia hatua kucheza Coastal Union, wengine wamechezea African Sports. Leo kuna dada yangu Mwanahamisi anachezea Twiga Star ya kina dada, ni striker mzuri sana, ametokea katika wilaya yetu ya Pangani. Yawezekana haiwezekani amfahamu hilo, lakini kwamba tuna vipaji vingi sana, lakini kikubwa vijana wetu wanahitaji kuwekezwa, wanahitaji hamasa, wanahitaji kufikiwa. Sasa kama mimi mbunge wa jimbo la Pangani, moja ya ahadi mbalimbali ukiachana na barabara, vituo vya afya pamoja na maeneo mengine ya elimu, lakini kuna swala zima la michezo. Sasa tukaona haja sasa ya kuwekeza katika michezo na kutoa ushiriki wa pamoja na kuwapa nguvu vijana wenzangu katika kuhakikisha wanaonekana vipaji vyao kama nilivyoonekana mimi. Lakini nitumie nafasi hii tena tena sana sana, na nyinyi waandishi wa habari, mwaka jana mlifanya kazi kubwa sana. Wapo vijana walionyesha vipaji vyao walichukuliwa na Coast, lakini wapo wengine Simba B wapo wameaminiwa kwa wana uchezaji wao. Kwa hiyo tunaamini michezo hii tunaenda tena kwa Aweso Cup, tutaibua vijana wengi sana ambao wataweza kucheza katika maeneo mbalimbali. Mimi naamini Mbwana Samatta anaweza katokea wilaya yetu ya Pangani, naamini Thomas Ulimwengu anaweza kutokea katika wilaya yetu ya Pangani. Kwa hiyo kikubwa, kesho tuna ufunguzi wa Aweso Cup tarehe 28 Jumapili, ambao mgeni rasmi atakuwa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Martin Shigela, maeneo ya Kumba pale uwanja wa mpira Pangani. Kwa hiyo niwakaribishe wote, viongozi wote waliokuwepo ndani ya Pangani na nje ya Pangani na wananchi wote wa Pangani na maeneo mengine ya Tanzania waje Pangani. Lakini pia tutakuwa na wageni mbalimbali ukiachana na wasanii wetu hawa, lakini pia tuna viongozi wa chama cha mpira, kaka yetu Haji Manara atakuwepo, Jerry Mulo atakuwepo na wasanii wengine akina Madii nao pia watakuwepo, lakini na hata viongozi wa timu mbalimbali za nchini hapa, vilabu vyote vitakuwepo Pangani. Yote ni katika kuhakikisha wanaangalia vipaji katika wilaya yetu ya Pangani, ili mradi sasa na vijana wa Pangani wapate fursa ya kuweza kucheza maeneo mbalimbali. Tunaamini michezo ni afya, lakini michezo ni ajira. Tunaona vijana mbalimbali pamoja na taaluma walizokuwa nazo, lakini wana vipaji vyao, kwa hiyo waweze kuvitumia ili waweze kufanya kazi. Leo tunaona kina Kupa hawa, lakini Mtanga ni vijana wa Pangani, wamefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo kikubwa lazima sisi kama viongozi kuweza kuwaunga mkono na kumuunga mkono rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Pangani si Pangoni tena. Kwa fursa hii kwanza tunaweza kutangaza utalii uliokuwepo katika wilaya yetu ya Pangani. Tuna mbuga ya Saadani, mbuga pekee Afrika ambayo imepakana na bahari. Lakini tulikuwa tuna changamoto kubwa ya barabara. Niwashukuru wenzetu wa Uzalendo Kwanza kwa kushirikiana na kupaza sauti. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anaanza kuijenga ile barabara ya Tanga Pangani Saadani, kwa sababu tenda ishatangazwa, wapo hatua sasa ya kumpata mkandarasi kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani Saadani. Niwaalike wawekezaji wote waje kuangalia fursa katika wilaya yetu ya Pangani. Tuna ardhi yenye rutuba, lakini pia tuna mto Pangani, lakini tuna bahari mwanzo wa mji mpaka mwisho wa mji. Ni swala zima la utalii, kilimo na hata swala zima la utembeaji wa mbuga nzuri ambayo imepakana na bahari, mbuga yetu ya Saadani. Kwa hiyo niwaalike viongozi wote, na sisi kama viongozi wa mkoa katika wilaya yetu ya Pangani na mkoa wa Tanga tumejipanga vizuri katika kuhakikisha tunawapokea wageni wetu ili tuweze kufanikisha ufunguzi wetu wa Aweso Cup ambao ni ligi ya wilaya. Baada ya kusema hayo sana, pamoja na Aweso Cup, lakini ujumbe maalum katika michuano hii ya Aweso Cup ni kuhusu swala zima la katika sekta yetu ya maji, kuhusu swala zima la wakandarasi. Tunatambua kabisa maji ni uhai na maji hayana mbadala. Maji si kama wali kwamba ukikosa wali utakula ugali, ukikosa ugali utakula makande. Manake maji ni rasilimali muhimu. Kwa hiyo tunawataka wakandarasi ambao watakaowekeza ama kufanya kazi na wizara yetu ya maji wakubali kuwa wazalendo. Hatuwezi tukakubali fedha za Mtanzania maskini ambazo zinawekeza katika miradi ya maji wajanja wachache waweze kuiba. Sisi vijana tunasema kabisa mkandarasi atakayezingua tutazingua na biashara imekwisha kwa maslahi ya Watanzania. Kwa hiyo wafanye kazi, na sisi kama Wizara ya Maji hatutokuwa kikwazo katika kuhakikisha wanalipwa fedha zao kwa wakati ili waweze kutekeleza miradi ya maji. Lakini kingine niwape wito wananchi, pamoja na uhitaji wa maji, lakini lazima tulinde na kuvitunza vyanzo vya maji na kulipia bili za maji. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Sana.
Sawa.
Kwamba kesho nini ambacho kitakachofanyika. Moja, kwanza tutakuwa na timu zile za veteran kati ya Simba na Yanga.
Na Yanga.
Nilikuwa tuna mchokonoa hapa kaka yangu, nimuone ataamka vipi. Lakini kingine tutakuwa pia na mashindano ya pili siku hiyo hiyo Vijana wa Pangani watacheza na Coastal Union. Kwa hiyo Coastal Union watapata nafasi sasa kuona vipaji, lakini pia wadau mbalimbali, nadhani watu wa Azam watakuwepo, watu wa Simba, watu wa Yanga watakuwepo pale katika kuhakikisha wanaangalia vipaji, watu wa African Sports watakuwepo pale katika kuhakikisha wanaangalia vipaji vya wilaya yetu ya Pangani. Lakini niwaombe wawekezaji na wadau mbalimbali wa maendeleo waje kuangalia FUrsa zilizokuwepo katika jimbo letu la Pangani. Asanteni sana ndugu zangu. Zitakazoshiriki katika Aweso Cup zitakuwa 14. Lakini la pili, ambapo katika zawadi, swala la zawadi, mshindi wa kwanza atapata milioni 1, lakini mshindi wa pili atapata 600,000 na mshindi wa tatu atapata 400,000, na wadau wengine wakichangia basi tutaongezea zawadi zaidi na zaidi kutokana na mazingira ya sasa. Lakini kikubwa, muda ambao wa shamla shamla kesho, mimi nadhani watu wamekushaanza tangu jana, leo, lakini kesho rasmi tutaanza kwa mida ya saa 4 mpaka muda wa saa 12 jioni ambapo michuano itakapokuwa imefungwa. Lakini mgeni wetu rasmi atakuwa mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Martin Shigela.